Seme na sisi katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii ambapo imempendeza leo nisimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nawashukuru sana viongozi ambao Bwana alisema na wao kwamba leo nisimame na wakati. Iliwezekana kabisa waseme huyu bado atasimama mwingine, lakini wakati. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru viongozi wa NLC kwa kunipa hii nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nikupongeze na wewe ambaye leo umepata neema ya kuhudhuria katika fellowship hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hatujajifunza kile ambacho tutajifunza, sijajua kama itakuwa ni kinyume cha utaratibu, lakini naomba na mimi niseme kwa dakika moja tu habari ya Songwe. Nilikuta wenzangu wanamalizia. Na mimi nilikuwa mmoja wa waliopata neema ya kwenda Songwe, na mimi nilikuwa sehemu moja inaitwa Ndolezi. Ndolezi si mbali sana kutoka Vwawa, ukipita pale kwenye Kimondo cha Mbozi mbele kidogo. Kwa hiyo sisi tulipata pia na neema ya kutalii. Najua wengi yenu hapa labda watatu wachache sana ndio tumeona Kimondo, lakini wengi hamjakiona. Mimi nilipata neema kwa sababu ya Injili isababisha nisingeweza kukiona. Lakini Injili imesababisha nikakiona Kimondo. Bwana asifiwe. Lakini namshukuru Mungu tulifika Ndolezi, tulifanya huduma, watu wengi walimpa Yesu maisha. Tulifanya huduma ya nyumba kwa nyumba, na sisi magrupu yetu tulikuwa tuko wawili wawili tu. Bahati nzuri, sijui ni mbaya, mwenzangu kila tutakapoenda, wewe sema tu baba, wewe sema tu baba. Na mimi nashangaa Mungu alinipa ujasiri wa kusema maneno ya Mungu na watu wengi walimpa Yesu maisha. Nilikuwa najiuliza zamani wa mama pale, mama mganga nadhani kama sijakosea jina, walikuwa wakija fellowship wanatoa shuhuda, anakuambia nimemshuhudia mtu kwenye ice. Yaani anakuja ice, amepanda ice kuja fellowship, anamshuhudia mtu umbali hapo. Kipindi hiko mimi natoka Tanga hadi nafika Arusha, hata kusalimiana hatujasalimiana na jirani. Kwa hiyo ilikuwa inanipa shida sana. Hawa wazee vipi? Kwenye ice dakika 10 mtu kashashuhudiwa na akampa Yesu maisha. Lakini nimeona nguvu ya Mungu na mimi ikitenda kazi juu yangu wakati tuko Songwe. Kwa kweli hakuna siku hata moja tumeenda watu wasiokoke chini ya 7. Mungu alikuwa anaokoa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha mwisho nafupisha sana, siku ya ilikuwa nadhani ni Ijumaa, tulitoa huduma ile ya Kornelio. Kwa kweli iligusa moyo wangu sana namna watu walivyopokea, hasa wa pale mimi nilipokuwepo. Walipokea kwa machozi. Yaani mpaka nawaza ningekuwa na hela ningekimbia mjini tap nikanunue kama vitenge 10, 15, maana kulikuwa na wabibi wengi, alafu nikaangalia zile nguo wabibi watakosa. Yaani walipokea kwa machozi mpaka wakagusa moyo wangu sana. Kwa hiyo hii tuichukue hii kwa wakati mwingine watu wanafurahia huduma ambayo tunafanya. Na Mungu awabariki sana ambao wameguswa na wakafanya hivyo. Bwana asifiwe. Mimi sio kwamba sijaguswa, lakini nadhani wakati mwingine imenipa deni kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Basi tusome neno la Mungu, kitabu cha Zaburi sura ya 23. Ujumbe unasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 4. Nami nitasoma kwa jina la Yesu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, Sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Amen. Wakati nipata ujumbe wa kusimama leo, nikawa nawaza sana nitasema nini mbele ya watumishi wa Mungu pale ambao nimekuwa muda wote nikiwaona kwenye Bible study tu, yale majadiliano yakianza namaliza mstari mmoja lisaa lizima, nitasema nini? Lakini nikapata hili somo la kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Inawezekana umewahi kusikia, lakini labda kuna kitu leo utajifunza kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Hii ni jambo la mtu mmoja mmoja. Yaani Bwana kuwa mchungaji wako ni jambo la kwako wewe mwenyewe. Halihusiani na familia, halihusiani na watoto wako, lakini hapa tunazungumzia swala la mtu mmoja kukubali kuwa Bwana ndiye mchungaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Tuchukulie mfano wa wachungaji hao wanaochunga kondoo au mbuzi. Mchungaji anayechunga kondoo au mbuzi, jambo la kwanza anatakiwa ahakikishe wale kondoo au mbuzi anapotoka nao wanapata malisho. Yaani lazima ahakikishe wanakula, wanashiba. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo lingine, lazima ahakikishe wale mbuzi au kondoo wanakuwa kwenye usalama. Yaani hautakuwa mchungaji kama utaona mbuzi au kondoo wako anashambuliwa na wewe ukakimbia ukawaacha washambuliwe. Wewe sio mchungaji, haufai kuwa mchungaji. Daudi alikuwa anapambana na simba, alikuwa anapambana na dubu, hakikisha hakuna kondoo analiwa. Huyo ndiye mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Assurance ya kwanza tunaipata ni kutokupungukiwa. So kutokukosa, yani hazungumzii kwamba hautakosa chakula, hautakosa, hiyo tayari utakuwa nayo, hautapungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hautapungukiwa. Maana yake ni kwamba tunapokubali Bwana awe mchungaji wa kwetu, Bwana awe mchungaji wangu mimi kwenye maisha yangu, maana yake jambo la kwanza, sitapungukiwa katika eneo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maana yake ni kwamba tayari ukishakuwa chini ya uchungaji wa Mungu mwenyewe, maanake vitu tayari utakuwa navyo. Yaani sio swala la kuanza tena kuhangaika kutafuta, lakini Biblia inatuhakikishia kwamba hatutapungukiwa katika hivyo vitu ambavyo Bwana ametupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokubali Bwana awe mchungaji wako, na si swala tu la ni rahisi kuwa mchungaji. Vijana wengi sasa hivi kuna wanaohama kwenye nyumba kwa wazazi kwenda kujitegemea kwa sababu umri umefika, wanataka waanzishe maisha yao. Lakini wako ambao hawataki kuchungwa. Yaani akwambia mimi siwezi kuchungwa bwana, nishakuwa mtu mzima, siwezi kuchungwa. Kwa sababu kuchungwa naye saa nyingine si kitu rahisi kama tunavyodhani. Na ndio maana kwenye kundi la kondoo kuna kondoo wanachungwa wakale hapa au mbuzi wao wanataka kwenda sehemu nyingine. Na tutaona kitu ambacho huwa wanafanya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuchungwa, tusichukulie kuwa chini ya mchungaji ni jambo rahisi. Sio jambo rahisi. Bwana asifiwe. Sio jambo rahisi hata kidogo, kwa sababu kuchungwa maana yake unakubali kuwa chini ya uongozi. Chini, yani yule anayekuchunga yeye ndo ataamua ukale wapi leo, yeye ndo ataamua leo upitie njia gani, leo ataamua ukanywe maji mtoni au kisimani. Yeye ndo anahusika na kila kitu cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoamua kuchungwa kuwa chini ya mchungaji, maanake ni lazima tukubali kwenda kama vile mchungaji yeye anavyotaka twende. Ndio maana yake. Kwa hiyo watu wengi wanasema tu Bwana ni mchungaji wangu, lakini hawaoni matokeo ya Bwana kuwa mchungaji kwenye maisha yao, kwa sababu hawajatathmini kwamba nikienda kuwa chini ya huu mchungaji, maana yake natakiwa niwe chini ya vitu hivi ili niweze kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumzia Bwana kuwa mchungaji na kutopungukiwa, maana yake tunatakiwa sisi wote tujicommit kwamba mimi sasa pamoja na haya na haya na haya, lakini lazima Yesu awe mchungaji wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika malisho ya majani mabichi huniongoza, Maanake ni kwamba chini ya uchungaji wa Mungu ambaye tunamzungumzia ni kwamba yeye ndiye atakayetupa direction ya vitu kufanya. Watu wengi tumekuwa tukifanya vitu kutokana na mihemko ya dunia jinsi ilivyo. Kwa mfano, dunia sasa hivi inataka okay, mimi kwa sababu naimba nichukulie mfano wa kiuimbaji. Dunia sasa hivi inapenda kusikia aina ya muziki inaitwa amapiano. Sasa nyinyi wengi ni wazee, sijui kama kusema lugha ya mapiano mnaielewa. Lakini ni aina ya muziki mmoja ambao unapendwa sana, yaani ina mdundo wake, lakini ni aina ya muziki ambao upo sana. Sasa kuna wewe na wewe ni mwimbaji, unamwimbia Mungu vizuri sana, Mungu amekupa huduma hiyo, lakini kwenye akili yako, kwa sababu dunia inataka kusikia hiki, basi na wewe unaenda kuhangaika sasa kuandika, vijana tunaita mashairi, unaenda kuandika mashairi ya mapiano ili na wewe utrend kutokana na dunia inavyo trend. Kwa hiyo lakini ni tofauti ukiwa chini ya mchungaji, manake watu watapiga mapiano, lakini yeye Mungu atakupa imba zuku. Nimechukulia mfano, atakupa kitu kingine cha kufanya. Kwa hiyo manake lazima katika maisha ambayo tunaishi, tukimkubali Yesu kuwa mchungaji wa maisha yetu, manake tutaenenda kama vile yeye atakavyotaka. Haijalishi dunia inataka kitu gani, haijalishi watu wanasemaje, lakini maadamu mchungaji ametuongoza kwenye njia hiyo, maanake ni njia ambayo tunatakiwa kupita. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekaa na daktari muda mrefu sana na mpaka leo bado ni kijana wake. Moja ya vitu nimegundua, nimekuwa sasa kama kopi yake bila mimi mwenyewe kujua. Najua kwa sababu watu wananiambia, wewe nawe umekuwa kama Mzava sasa hivi. Kwa sababu kuna vitu vingine hata nyote mseme ndio. Mimi kama kwangu hapana ni hapana tu. Yaani huwezi kunilazimisha kwa sababu watu 20, 30 wamesema ndio, mimi niseme na mimi ndio. Hapana. Kama kwangu haija make sense bado nitasema hapana. Na watu wengi tumekuwa tumefanya maamuzi yasiyo sahihi kwa sababu ya majority ya watu wengi wanasemaje. Yaani hata kama Mungu anakuhakikishia hiki sicho usifanye, lakini kwa sababu umeona watu wengi wanafanya, na wewe unaingia kwenye mkumbo wa kufanya. Alafu baadaye ikitokea unasema, ah, jamani, Mungu alisema na mimi. Ni mambo ambayo na mimi yameshawahi kunitokea. Unasemeshwa kabisa hiki usifanye, lakini unakuwa mbishi. Ukishafanya kuna roho ya majuto inakuja, nilikwambia mwanangu usifanye hivi. Kwa hiyo kuna ukikubali kuwa chini ya mchungaji, maana yake pia lazima ukubali kuongozwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukubali kile mchungaji anataka ufanye, lazima ukifanye hiki, hautaki kwenda tofauti. Mstari wa 4 anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mmoja ya mstari ambao naupenda sana huu. Mungu anakuhakikishia usalama. Ukiwa chini ya mchungaji una uhakika wa usalama. Na mwanzo wakati natolea mfano wa mchungaji kondoo au mchungaji wa mbuzi, nilisema moja ya jambo ambalo mchungaji anahakikisha ni usalama wanaowachunga. Sasa gongo tunafahamu kwa mchungaji kazi yake ni simba amekuja, mnyama amekuja mkali, atatumia gongo kumlinda kondoo. Lakini fimbo ni kwa ajili ya wale mbuzi wanaotoka kwenda kula majani ya watu. Mtu amepanda mazao, mchungaji amesema njia ni hii, yule mbuzi anarukaruka, anataka kuruka. Mchungaji anatumia fimbo kumrudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maana yake ni kwamba unapokubali kuwa chini ya huyu mchungaji ambaye ni Yesu, maana yake ni kwamba kuna mahali atakurudi tu. Yaani kama husikii atakuchapa. Hii fimbo sio kwa ajili ya kukulinda na simba na dubu. Hii fimbo ni kwa ajili ya kukuchapa ili urudi kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokubali lazima pia ukubali kuchapwa kama hautosikia.
Bwana asifiwe sana. Hapo umenyamaza kidogo. Nasema yani kuna namna umeamua, mimi Yesu utakuwa mchungaji wa maisha yangu. Yaani nimejicommit kabisa katika hilo. Okay, sawa. Akakwambia sasa, mwanangu, usiwe unapenda kula kula kila sehemu. Sawa? Utakula wakati tukiwa wadogo, mama alikuwa akiondoka akipika nyumbani, akiona labda siku hiyo utakuwa nyumbani haujala, anaweza akakupa sehemu moja tu ukale, labda utakula kwa shangazi yako au utakula kwa mama mkubwa. Tofauti na hapo ukila, akirudi mtaelewana. Lakini sehemu hizo mbili akakwambia kula hapa, kula hapa, imetosha, usile sehemu nyingine. Sasa Mungu akakwambia, mwanangu Mawenya, ukitoka pale kanisani kwako KKT, utakuja fellowship, utakutana na ndugu. Sehemu hizo mbili ameshaona kabisa utakula utashiba. Bwana asifiwe sana. Lakini Mawenya akaweka shingo upande, shingo ugumu. Amekula kanisani hajaona hajashiba. Akasikia sehemu fulani kuna watu nao wamepika huko, watu wengi wanaenda kula, na yeye huyo kaenda. Akasikia sehemu fulani tena nyingine kuna sehemu, yani licha ya kupata utapiamlo tu, lakini haiwezi kukujenga kiafya. Sasa ukishafika hiyo hatua, Mungu anaanza kukutandika sasa. Na atakutandika mpaka utarudi fellowship. Utakuja utashuhudia, wapendwa, ni kweli mimi ni mwana fellowship na hii fellowship imenilea. St. James pale tulikuwa tunakutanika sana, nawakumbuka sana mzee Mzava, mzee Byabato, mzee Usilie. Lakini baada ya hapo ukaenda wapi? Maana yangu ni kwamba kuna namna Mungu akiamua ule upande wake, tunamjua Mungu kwenye upande wa kuturehemu tu. Mungu ni mwenye rehema, ni kweli, lakini upande wa Mungu kututandika tunausahau. Tukiamua kuwa upande wa Mungu, tukijicommit kwake, huwa anatuchapa, na si nzuri sana ukarudishwa kwenye njia kwa kutandikwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili tuepukane na hii, maana yake ni kwamba Mungu atakapokuweka, kaa hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi huwa najisikiaga saa nyingine najisikia ya shida sana. Kuna siku nilikuja, nilikuwa nimemisi sana, anaitwa ndugu nani? Mawenya, anaitwa ndugu nani tena? Tulikuwa Mbwambo. Nilikuja nimemisi sana ndugu Mbwambo siku moja. Sijui tulitokea wapi. Nimemisi kweli kweli. Nimemisi sana. Yaani nimekaa na kuja njiani na mwaza, Mbwambo yuko wapi? Mbona siku nyingi sana mzee sijamuona. Sikio nafika nikakuta naye amekuja. Sijui kama mnakumbuka nilisimama kushuhudia. Kwenye shuhuda nikanyosha mkono juu. Kufika hapa, shuhuda yangu ni kwamba nilikuwa nimemisi sana ndugu Mbwambo na leo nimemuona. Ndio shuhuda yangu hiyo. Kwa sababu gani? Mungu anapokuweka mahali pia kuna mtu mmoja pale, yani kwa sababu tu ya uwepo wako kuna namna anapata faraja, kuna namna anapata raha. Akipata raha, kuna namna kwenye maisha yake kuna kitu kimeongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilitumiwa message nikaambiwa, ndugu, hauonekani, wapendwa wanabarikiwa sana ukiwepo, wapendwa wanabarikiwa sana ukiimba. Nikakumbuka na mimi nilikuwa na misi ndugu Mbwambo, lakini nikasema Mungu nisamehe, kwa sababu saa nyingine tumekuwa watu ambao tunajiwekea sababu sana. Tumekuwa ni watu wa kutoa sababu sana, na mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo. Sizungumzi kwa ajili ya, lakini neno pia ambalo linakata kote huku na huku. Bwana asifiwe. Lakini kitu ambacho tunajifunza, Mungu akituweka mahali tukae hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Kama mchungaji wa kawaida, wale wanyama wanaowachunga, wale mbuzi wanaowachunga, kondoo wanaowachunga, wanaijua sauti yake. Yaani kuna sehemu ukifika, ukikuta mchungaji akapiga labda mluzi tu hapo, unashangaa mbuzi wote wanakuja au mbuzi wote wanaondoka. Kwa sababu gani? Wanamjua huyu ni mchungaji wetu, wanamjua. Sasa sijajua sisi changamoto ni hatujui au ni ubishi, kwa sababu saa nyingine tunafika mahali, kwa sababu unajua kabisa mimi leo kuja hapa ilikuwa ni pilika jamani. Ilikuwa ni kazi ngumu sana, kwa sababu jana nikamtumia message ndugu mmoja, nilikuwa kwenye harusi moja. Sasa nikatoka hapo saa 8 usiku hivi. Nilienda kushuti wapendwa. Mimi napiga picha. Bwana asifiwe. Napiga picha, kwa hiyo nilienda kwa ajili ya picha na nashukuru Mungu pia kuna kazi nyingine nimeisikia hapa leo. Najua Bwana atafanya namna. Haleluya. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kwa ajili ya hiyo kazi. Ikafika usiku nikamtumia ndugu message, nikamwambia ndugu, sioni kabisa uwezekano wa kuwahi kesho, kwa sababu kanisani ninaposali leo kulikuwa na ibada ambayo inachelewa. Naomba andaa backup ndugu yangu, mimi kuja itakuwa ngumu. Akasema ndugu, option hakuna, lazima wewe uwepo. Ikafika saa 9 leo ndugu Msaki naye akanipigia simu, naambia baba, ndo namalizia malizia, sijui kama nitawahi. Andaa backup. Na yeye jibu lake ni hilo hilo, utafikiri alikuwa amepanga. Backup hakuna, lazima uje. Kwa hiyo ikafika mida unaona kabisa una sababu, yani kimwili kibinadamu unaona nina sababu ya kutokwenda fellowship. Nina sababu ya kutokwenda, kwa sababu ukiangalia ile sababu yangu ni kuelezea ya kibinadamu, unaona ni kweli ndugu, hata usipokuja ni sawa. Lakini hatujui kwamba wakati mwingine sababu zinakuja kututoa kwenye mpango ambao Mungu anataka sisi tukae. Hatuwezi jua wewe hiyo siku ambayo hukuja unapishana na kitu gani hapo. Hauwezi jua ile siku ambayo hukuja kuna kitu kikubwa kuna mtu kakikosa kwa sababu wewe hukuwepo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo natamani sana Mungu atusaidie tunapowekwa mahali na Mungu tuwe waaminifu kuwepo hapo ili tuepukane na fimbo. Mimi sitamani sana ifike mahali tumekuwa watu ambao hatusikii mpaka Mungu atumie fimbo kutuchapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye maisha ambayo tunaishi, tukubali kuwa chini ya uchungaji ambao utatuletea sisi kuwa karibu zaidi na Mungu. Na kwa Mungu, ndugu zangu, kuna mafanikio. Yaani mafanikio yapo ya kimwili kabisa, ya kibinadamu, haya ya kibinadamu. Tuache kwenda mbinguni kwanza kule kwenye raha ya milele, hapa duniani, kwa sababu hatujaamua kukubali na kutii. Lakini ikifika mahali kama wakati nashuhudia watu, niko Songwe, nilikuwa nikimaliza kuhubiri namuomba Mungu sana, Mungu naomba nisaidie hili neno nililolisema kwa watu likathibitike, nisije nikaonekana muongo Mswahili. Umemwambia mtu Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anafanyaje, mwisho wa siku hamna kitu anaona. Kwenye namna yote, mazingira yote, Mungu wewe unajua, tengeneza mazingira hichi nilichokisema kikapata kuthibitika, kwa sababu si umesema, na kama umesema si kinafanyika. Okay, anyway, labda nimesema kuna namna nimesema isivyo sahihi, lakini tengeneza mazingira ili neno ambalo nimelisema kwa watu likathibitika, likawatia nguvu katika kukua kwao. Sasa Mungu anavyosema na sisi, manake kuna namna hatujafanya inavyotakiwa. Lakini Mungu yeye si muongo kwamba aseme hapa iwe ni njia tu ya kutushawishi, lakini haina ukweli. Ni kuna namna sisi lazima tuangalie namna tunavyoenenda, ni wapi tumekosea, ni wapi hatujafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi tunatamani kuwa katika hivi vitu ambavyo Mungu anasema vithibitike kwenye maisha yetu, bila kujua kwamba na sisi naye kuna upande wetu tunatakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa duniani, ili kitu kitokee, kuna namna Mungu anafanya na kuna namna wewe pia ufanye.
Bwana asifiwe sana. Nilikuwa namwambia ndugu yangu Onesimo wakati tuko Songwe. Jamani, Songwe imetusaidia sana. Licha tu ya kuhubiri, lakini tumepata muda mzuri sana wa kuongea. Tumepata muda mzuri sana wa kujadiliana. Ndugu anajua. Nilikuwa na maasa nyingine mpaka imekuwa ni debate sasa. Lakini moja ya vitu nilikuwa namwambia ndugu yangu, mimi naamini nikiwa hapa duniani, mimi ndo miguu ya Mungu, mimi ndo macho ya Mungu, mimi ndo mdomo. Kwa hiyo kwamba kuna sehemu Mungu anatakiwa afike pale, amfikie mtu fulani, anaweza kunitumia mimi. Yaani mimi ndo miguu yake, mimi ndo macho yake, mimi ndo mdomo wake, natakiwa nikafanye, nikaseme. Sasa kama hatutataka kukaa pale ambapo Mungu ametuweka na kuna mtu anatakiwa asikie kitu muda huo, nani atasikiaje? Au tunajua ile sauti itatoka mawinguni kama wakati Yesu anabatizwa pale? Hamna. Ni sisi tunatakiwa tuende, sisi tunatakiwa tuwe miguu yake, sisi tunatakiwa tuwe macho yake, sisi tunatakiwa tuwe mdomo tukaseme. Na ndio maana tumetoka hapa tukaenda wapi? Songwe kushuhudia. Na nikamwambia ndugu, jina langu sasa hivi liwe by default. Yaani ukisikia tu kuna uinjilisti mahali, hata mimi niwe nimesema sijasema, jina liwe pale. Bwana asifiwe. Kwa sababu nimeona ni namna gani mwanzoni nilikuwa naonaga kuna ugumu. Nikutana kule utakutana tu rafiki zako wakuwa ni wakina Mzee Shunda. Ukutane na mazingira ni hawa. Sasa ukijikuta ni kijana na wazee, nikawa naona kama mazingira yatakuwa magumu sana. Lakini nafika mahali, tukifika kule, yani kuna namna, kuna kawepo kanakuja, yani unaona kama nyote mko kwenye eneo moja, wote tunafanya kazi moja. Ikanitia nguvu sana. Nikasema nikirudi nitatoa tamko kwamba jina langu liandikwe by default. Ukitokea safari yoyote ya kwenda kushuhudia, jina langu liandikwe hata kama sijasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sisi ndio tunatakiwa kufanya hivyo vitu. Sisi tunatakiwa tukawaambie watu. Sisi tunatakiwa tukaeleze watu. Sisi tunatakiwa tukaombee watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio mahali ambapo Mungu ametuweka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sitamani sana ifike mahali, ndugu, nilikuita ukashuhudie, hutaki, unarudisha kwa fimbo. Jamani, hii si nzuri sana. Bwana asifiwe sana. Na jambo ambalo linanitia moyo sana ni kwamba Mungu hajawahi kuwa na ahadi za uongo kabisa. Mimi nashindwa kusema. Kuna baba mmoja anaitwa Peter Mwaluvanda, ni mwenyekiti msaidizi wa Mbeya wa NLC, tulikuwa naye. Sasa nilifika sehemu nikamwambia zamani, akaniambia Elibariki, usiseme zamani mbele yangu. Sasa kuna neno nimetaka kusema zamani, nikaangalia na mzee Byabato na Mzava nikasema hii haifai, lakini sijui nitatumia lugha gani, lakini na kipindi hiko Amina. Zamani, ila mniwe radhi wazee wa zamani, sijasema zamani sasa enzi hizo, lakini zamani kipindi hiko tu na mimi nikiwa na kuwa nilikuwa nikiona namna watu wa zamani walivyokuwa wanafanya. Mimi mzee Nekwa alikuwa tukienda kufanya hizi huduma za fellowship, mzee Nekwa ni baba yangu, walienda Songwe wanamfahamu, maana tulikutana kule. Ile baskeli zinaitwaje? Hizi za Anita zinaitwaje jina lake? Phoenix. Yes. Ile Phoenix ilikuwa inafungwa kitenge pale kwenye ile chuma, mzee ananipakiza pale. Twende. Kwa kama ni injili yote watu watatembea kwa mguu, mimi napakizwa pale, naenda, naenda, naenda. Lakini kile kitu kimenijengea mazingira, baadaye nikaona ikawa sasa siendi tena kwa sababu baba ananipeleka. Kwa sababu tayari mzee alishafanya kazi yake kukiingiza ndani yangu. Kwa hiyo siendi tena kwa sababu yeye ameniambia niende, au kwa sababu namuogopa yeye. Sasa juzi tukakutana Songwe, yeye ametoka Tanga, mimi nimetoka Arusha. Miaka 5 sijaenda Tanga, tumeenda kukutana Songwe. Anambia vipi mwanangu? Anasema, anambia baba tuko safi. Injili inaendaje? Safi. Akasema safi sana. Anajisikia fahari. Anajisikia baada ya kukutana na wazee wenzake anajisikia raha sana. Kwa sababu gani? Kuna kitu unapofanya Kwenye position yako ambayo Mungu amekuweka kinamsaidia mtu mmoja ambayo inaweza ikamsaidia kumjenga, kumuinua kutoka hapo alipokwenda sehemu nyingine. Inaweza kumsaidia imani yake ikajengeka zaidi, na baadaye ukawa umeweka kitu ambacho hata siku haupo, ukifika mbinguni umenawa mikono kwamba mimi nilifanya kazi yangu kwa mwanangu nikamaliza. Na hii sasa sijui nitatumia hekima gani. Tunapokuwa kwenye huduma, nimetolea mfano wa babangu kwa sababu alifanya na namshukuru Mungu, kila nilipopita hakuna sehemu ambapo mimi sijasaidika kiroho. Babangu kuna vitu amefanya kwa sehemu yake. Nilipokuja kwa daktari ndo kabisa mpaka nikabatizwa na jina na mimi nikawa Mpare tena badala ya Mnyiramba. Lakini kuna vitu ambavyo wamevifanya. Tunapofanya vitu kwa ajili ya watoto wetu, sio watoto tu tunaopata nafasi. Fikiria ni nafasi ngapi Mungu ameleta kwenye sehemu yako. Watu wangapi wamepita kwenye kazi yako? Watu wangapi umewahudumia? Umefanya nini kwenye maisha ya huyo mtu kujenga ufalme wake? Hivyo nadhani position Mungu amekuweka tu bahati mbaya. Kitu gani tumefanya? Au tunataka mpaka tutandikwe ndio tujue kwamba kuna kitu tunatakiwa kufanya? Natamani sana katika vitu vingi, lakini tuondoke na kwamba tusifike mida mpaka Mungu aanze kutuchapa ndio tuanze kufanya kile ambacho tunatakiwa kufanya. Otherwise kama tumeamua kutokuwa chini ya uchungaji wa Mungu kwenye maisha yetu, yaani tumeamua sasa kuenenda kama watu ambao hawana mchungaji. Maana kuna Tanga kule kuna mambuzi analala barabarani, hana mchungaji, yani anaenda tu. Na je, sasa tunaamua kufika na sisi tuwe maisha ya namna hiyo? Tuenende kwamba kama vile hatuna mchungaji, sasa tunaenenda kama vile akili zetu zinavyotaka. Tukiamka leo twende hivi, tukiamka kama ni maisha ambayo mtu unaamua ya namna hiyo, is okay, ni sawa. Lakini kama tunaamua kukaa chini ya uchungaji wa Mungu mwenyewe, basi ifike mahali tutamani kuenenda kama vile ambavyo anavyotaka yeye. Na kila jambo tunalofanya Mungu huwa anatupa maelekezo kwa namna nyingi tu, anatupa maelekezo. Mungu anaweza kuweka wazo ndani yako, unaona kabisa linakusumbua, unasema tu ni wazo la kwangu mwenyewe. Kuna kitu tu Mungu anaweza kukuonyesha hata kwenye ndoto. Zamani nilikuwa nikionaga ndoto nachukulia ni ndoto tu hii. Mchana nimewaza makande sana, usiku nimeota nimekula, ni basi. Lakini siku moja nikawaza kama Farao aliota ndoto, akamtafuta mtafsiri Yusufu, akaenda akaitafsiri, baadaye ile ndoto ikawa msaada sana. Sio msaada tu wa watu kupata chakula, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vilitimia, ambavyo vilisemwa kuhusiana na Yusufu. Nikawa nasema hivi, kwa mfano yule Farao alivyoota angepiga kimya, akachukulia tu ndoto hii ni ya kawaida, nipige zangu kimya, nini kingetokea? Sasa maana yangu ni kwamba tunapoishi tujifunze kujua sauti ya mchungaji wetu. Yaani kama Mungu anasema naye kwenye ndoto, anasema naye kwa neno lake, namna yoyote Mungu ambaye atasema na wewe, hakikisha unajua huyu ni Mungu. Hakikisha una hakika kwamba huyu ni Mungu anasema na mimi. Ili tusiwe sasa watu wa kuenenda kama ambao hawana mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo natamani tunapokuwa tunaishi kila fursa ambayo Mungu ameileta mbele yako, ile nafasi ambayo Mungu amekuweka hapo, tumika hapo kadri Mungu anavyo. Ndugu mwenyekiti Kusirie huaga na msikilizaji sana akiomba, anaombaga pia akiwa anaomba, tukiwa tunaomba toba mbele za Mungu. Mimi huaga nasikia ni mzava huyo amenizoesha hiyo kwamba wewe omba, sisi tutakusikiliza, tuseme amen mwisho. Sasa huwa anasema, anaomba Mungu, naomba tusamehe hata kwa zile fursa ulizoleta mbele yetu hatukuzifanyia kazi. Nikaa nawaza sasa hizi ni fursa gani? Sasa kila mtu ana fursa. Hata mimi fursa yangu Mimi sio mwalimu kama engineer, mimi sina kazi yoyote. Baadaye nikauliza, unaposhuti wale wateja unakutana nao unaambiaga kitu gani?
Mm.
Sasa zamani kama nilivyowaambia mimi, neno la zamani watumishi mnisamee tu, mimi napata ugumu kusema zamani, lakini nilikuwa nikisikia shuhuda za wandugu wanaposhuhudia, wanaposema habari za Yesu, mpaka unawaza au mimi sijaokoka. Kwa sababu yani ujasiri mtu aliokuwa nao wa kusema neno la Mungu ni mkubwa kuliko hata wewe ambao unafikiria. Lakini ni kwa sababu gani? Bado kwa sababu Mungu akiwa ndani yetu anatujaza nguvu za kusema neno lake. Na kitu ambacho kinatusumbua sana ni yale mawazo asipookoka. Mtu amekuja kabisa kwako, unauza kwa siku, watu wanakuja kibao, mpaka ukirudi nyumbani umechoka, unakutana na watu unawahudumia, ukirudi nyumbani umechoka. Lakini nani ambaye umemwambia hata habari za Yesu? Nani? Kwa sababu saa nyingine ugumu leo unakuja unawaza, haya asipookoka, wewe asipookoka kwani wewe una shida gani?
Mm.
Nikimwombea asipopona. Tulikuwa na debate wakati tuko Songwe na kaka zangu swala la ukienda ile hofu, yani unaweza ukakemea pepo afu atoke na kuangalia tu. Ndugu akasema, kwani anayetoa pepo ni nani? Kuna mida tunajibebesha majukumu ambayo wewe mwenyewe una wasiwasi nayo. Unajibebesha majukumu kwamba mimi ndo nitakayetoa, nikisema tu anatoka. Hapana, kwa sababu lazima tujifunze kutumia mamlaka tulionayo, lakini tujue kwamba nani huwa anafanya nyuma. Nguvu ambayo inatupa sisi kusema kwa jina la Yesu toka, hiyo nguvu lazima tuitambue ili tusaidie sasa tuende kwa ujasiri. Tunapoenda kumwombea mtu tunaenda kwa ujasiri. Tunapoenda kuzisema habari za Mungu kwa mtu tunaenda kwa ujasiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunajua nguvu iliyokuwa nyuma yetu. Na hiyo nguvu hatuwezi kuijua kama hatutakuwa chini ya mchungaji huyu ambaye nimekuwa nimesema habari zake. Huyu ndo anatupa ujasiri wa hiyo nguvu ambayo tuko nayo. Kwa sababu kama amekuhakikishia na kama una uhakika neno la Mungu ni hakika na kweli, hauwezi kuwa na wasiwasi. Wasiwasi siku zote ndio huwa unatutoa kwenye reli. Sisi vijana tunasema unatutoa kwenye mchezo. Ukishakuwa na wasiwasi tu umepigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tujifunze kwamba tunapoamua lazima tujue kabisa tunatakiwa pia kuwa committed na Mungu huyo ambaye ametuweka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tusimchukulie Mungu kawaida, tusimchukulie Mungu kwa mazoea, tusimchukulie Mungu kama vile tunavyomchukuliaga kawaida kawaida, tumchukulie Mungu kwa namna nyingine. Yaani tukisema kwamba mimi Bwana nimekubali wewe uwe mchungaji wangu, tunamaanisha kwamba tumekubali kuongozwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema tunakubali kuongozwa, maana yake tunakubali sasa, kama alisema usiibe basi sitaiba. Kama alisema usiseme uongo basi sitasema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima hivyo vitu tuvifanye, kwa sababu kama Mungu anafanya sehemu yake na sisi tunafanya sehemu yetu, kitu kitokee, lazima tuhakikishe sehemu yetu tunaifanya kwa ufasaha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasemaga mimi wakati wa Mungu nasubiri, wakati wa Mungu nasubiri. Sasa siku moja nikamuuliza ndugu, wewe una hakika wakati wa Mungu lakini bado? Kwa sababu isije kawa kuna sehemu yako hujafanya, alafu tunasema tunakaa kwenye comfort zone ya kwamba wakati wa Mungu haujafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa lazima tufanye sehemu yetu.
Amen.
Kama tunaamua Bwana awe mchungaji wetu, sisi tufanye sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja so muda mrefu sana tulikuwa tuko na debate na ndugu Onesmo pale. Sasa mimi nilikuwa nasema mimi siamini katika kujaribiwa kabisa. Huyo ni mimi sasa. Hiyo sio Bwana amesema niwaambie. Onesmo akasema kupitia kwenye majaribu hiyo ni sehemu ya, yaani lazima tutapita hapo ili. Na majaribu hatuzungumzii kwa maana ya, tunazungumza kwa maana ya test ile Mungu akupitishe. Sasa baadaye nikaja nikamwambia maana yangu kwa kusema mimi hivyo ni kwamba kuna watu Wanaweza wakawa hawafanyi sehemu zao, ni mzembe, hafanyi kazi, hana hela, alafu atasema anajaribiwa. Kwa maana yangu kwamba sipitii kwenye majaribu, initoe kwenye comfort zone ili nihakikishe mimi nafanya sehemu yangu ili Mungu naye afanye jambo. Kwa sababu kuna watu tunakuwa tunajitengezea mazingira ambayo yanatupa moyo. Yanatupa moyo. Yaani unaona kabisa wewe unalala siku nzima nyumbani, haufanyi kazi na unasema maisha ni magumu. Vipi ndugu? Majaribu. Napitishwa mahali, baada ya muda nitaibuka tena. Pointi yangu ni kwamba tunapoishi sasa lazima tuhakikishe sisi tunafanya sehemu zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daktari kuna kipindi alisemaga zamani sana, sijui kama nakumbuka, akasema saa nyingine mahesabu ya Mungu ni kama algebra. Kwenye algebra kuna topic inaitwa simultaneous equation. Hesabu haikuwa nzuri lakini hii naikumbuka. Ukipewa x jumlisha y sawa sawa na 5, ili upate majibu lazima utengeneze equations. Uwe na equation ya kwanza na equation ya pili. Kwa hiyo ukiwa na hizi equation mbili inakusaidia upate nini? Upate jibu. Kwa hiyo ni lazima tufanye sisi equation ya kwanza, equation ya pili, Mungu akifanya tutapata jibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru sana. Asante kwa ajili ya neno lako. Tunaomba utusaidie e Bwana. Kile ambacho umenipa niseme na watu wako kikathibitike katika maisha tunayoishi katika jina la Yesu Kristo. Tutie nguvu e Bwana. Wakati mwingine ni vigumu, lakini tunajua wewe ukiwa upande wetu utatuwezesha katika jina la Yesu. Kila kitu ambacho kimekuwa ni kikwazo cha kufanya kile ambacho Bwana unatamani tufanye, tunakikataa katika jina la Yesu Kristo. Ulisema tumpinge shetani atakukimbia, nasi tunampinga katika jina la Yesu. Kila ambacho amekikusudia kitutoe sehemu ambapo umetuweka, kila ambacho umekusudia Bwana kwa ajili yetu kikafanyike na kikafanikiwe kwa utukufu wa jina lako. Nasi tutakurudishia sifa wewe Bwana siku zote, tukiwa tunajua kwamba wewe ndiye unayefanya katikati yetu, wala si kwa sababu sisi tunajua, wala si kwa sababu sisi tuna nguvu sana, lakini ni kwa sababu Bwana umekuwa katikati yetu ukifanya kazi ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo. Sifa na utukufu na heshima ni za kwako wewe Bwana. Tutie nguvu sasa kuamua na kufanya vile ambavyo Bwana umekuwa ukisema na sisi, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amina. Mungu awabariki sana.